Na Rasulullah, mimi na wewe tumefanya nini? Watu wasema ukienda Arabuni bana, mashallah unaenjoy sana. Sio kwamba ukienda Arabuni, kwani huku nyie mna nini? Hamtoi? Nyie mna bana. Na tatizo letu huku kwetu, ikitokea kwa mfano msikiti wa Makonde, atokee ndugu yetu Muislamu atuwekee friji pale na atuwekee friji hapa, iweko vijijuisi vile vidogo, vijimaji vidogo, unaweza kukuta mlango umevunjwa, watu wameiba na watajaza viroba, wataondoka. Ndio tatizo letu. Sasa ni watu wanataka pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaomba hii dua. Alipokuwa anaomba hii dua, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu anasema hata sakata ridau an mankibaihi, mpaka kile kilemba cha Mtume alikuwa nacho begani kikadondoka, sababu alinyosha mikono namna hii, kilemba kikadondoka. Kilipodondoka, faatahu Abu Bakar fa akhadha ridaahu, akaja Abu Bakar akachukua kile kilemba cha Mtume, fa alqahu ala mankibaihi, akakirejesha begani kwa Mtume. Mtume ameshughulika na dua tu. Thumma iltazamahu min warai, kisha Mtume nani Abu Bakar akawa amemzuia Mtume kwa nyuma hivi, kile kilemba kisifanye nini, kisidondoke. Abu Bakar akamwambia, ya Nabii Allah, ewe Mtume wa Allah, kafaka munashadatuka rabbaka, inatosha, umeshambembeleza Mola wako, inatosha. Fa innahu sayanjizu laka ma wa'adaka, Mungu atakutekelezea yale aliyokuahidi. Ikashuka aya sura ya 8 aya 9, idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni nyinyi Waislamu mlipomuomba msaada Mola wenu, fastajaba lakum, akakujibuni. Anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin, mimi Mungu wenu nimekubali dua yako Muhammad, nitakuteremshia msaada, kikosi, wanajeshi malaika 1000 wanakuja mmoja baada mmoja. Na wale malaika walitoka wapi? Unauchukua ule msikiti wa Arish wa Badri, unauweka mgongoni kwako, tazama mlimani kuliani na kushotoni, utakuta mlima juu kuna udongo, yani mchanga umebadilika. Ni kule ndiko walikotokea malaika. Min dhaka al-yawm ila yaumina hadha ma taghayyara turab, tangu miaka ile wakati wa Rasulullah mpaka leo ule udongo. Na serikali inawaambia watu wasiende kule. Kwa nini? Wasema hapa wamekanyaga malaika, msiende kupavuruga, pako vile vile kama palivyoachwa. Na nyumba ambazo zimejengwa pale chini ya mlima pale Badri, nyumba za wakazi wa pale takriban zote, hakuna nyumba iliyofikia kwenda kiasi kuziba pale pale, hawakujenga ghorofa. Zipo nyumba za ghorofa lakini za kawaida pale. Sasa ile ni sehemu ambayo wamezikwa masahaba kwa chini hapa, kama nilivyoonyesheni. Kwa chini hapa kuna sehemu ambapo wamezikwa masahaba na kuna bango ambalo limeandikwa majina ya masahaba wa Mtume radhiyallahu anhu. Hawa masahaba, ngoja niwasome majina yao. Na kwenda nawatafuta hapa ambao nimewakuta pahala. Asma'u shuhada ghazwat Badr, majina ya mashahidi ya vita ya Badr. Wa kwanza Umair ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, wa pili Safwan ibn Wahb radhiyallahu anhu, wa tatu Dhu Shimalain ibn Abd Amr radhiyallahu anhu, wa nne Mihja au Mahja ibn Salih radhiyallahu anhu, wa tano Aqil ibn al-Bukair radhiyallahu anhu, wa sita Ubaida ibn al-Harith radhiyallahu anhu, wa saba 1 2 3 4 5 6 7, wa saba. Wa nane Mubashir ibn Abd al-Mundhir radhiyallahu anhu, wa tisa Harith ibn Suraqa radhiyallahu anhu, alafu Rafi ibn al-Musalla, alafu Umair ibn al-Hammam, Yazid ibn al-Harith, Muawidh ibn al-Harith, Auf ibn al-Harith radhiyallahu anhum. Hawa ni vijana hawa wawili watatu. Wa kwanza huyu Umair, wa kwanza huyu Yazid ibn al-Harith na Muawidh Yazid ibn al-Harith na Muawidh ibn al-Harith na Auf ibn al-Harith. Hao watoto hao vijana ni vijana baba mmoja. Wao walijiunga katika lile jeshi. Wao walikuwa wanamtafuta mtu mmoja tu, sema bana, sisi hapa tuna mtu mmoja tu ndio tuna mind huyu hatutaki aendelee kuishi duniani, atamsumbua sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa Abu Jahal wale vijana radhiyallahu anhu. Ndugu zangu, mpaka leo bado hii sehemu ipo. Kwa hiyo Swali linakuja, Waislamu walikufa wangapi? Waislamu walikufa 14. Waliuawa katika washirikina walikuwa 70. Huu ndio unaitwa Masjidu Arish, na unaona huu hapa. Na kuna vita ilipigana pale Madina karibu sana, panaitwa Masjid Bilal. Watu wengi wanakwenda pale Masjid Bilal, lakini hawajui kuna nini, hawajui kuna nini. Sasa ndugu zangu, leo kesho tumekwenda umra, tumekwenda haji, mimi na wewe, ukiwa uko pamoja na mimi. Kwa mfano, hebu jaribu kuniambia tu, twende bana, tuchukue gari twende pahala fulani pale ulipozungumza siku ile. Ndugu zangu, maeneo yapo, maeneo yapo, chukua. Kuna msikiti unaitwa Masjidul Ijaba. Huu msikiti wakati wa Mtume ulikuwepo, ulikuwa unaitwa Bani Muawiya, Masjid Bani Muawiya. Huu si unaitwa msikiti wa Makonde. Wakati wa Mtume kulikuwa kuna msikiti unaitwa Masjid Bani Muawiya, na pale pana msikiti wa Lindi, sawa, na hapo pana msikiti wa Manyema, sio pana msikiti gani? Sasa ule ulikuwa unaitwa msikiti Bani Muawiya. Kigoma kuna msikiti unaitwa msikiti wa Wabwari. Sasa ule msikiti ulikuwa unaitwa Masjid Bani Muawiya, hivi sasa unaitwa Masjid Ijaba, na tangu wakati wa Mtume ulikuwa unaitwa Masjid Bani Muawiya. Kabila Bani Muawiya walikuwa wanaishi pale pale. Pahala Mtume aliomba dua mambo matatu. Alimuomba Mwenyezi Mungu asiuangamize umati wake kama umma nyingine, wakina Thamud, Ad, wakina Hud. Mtume Allah akakubali. Akamuomba Mwenyezi Mungu umati wake usiangamize kwa njaa, Mwenyezi Mungu ila akakubali. Akamuomba Mwenyezi Mungu umati wake, yani sisi tupendane. Mungu akasema hapana. Ndio maana bifu tupendane, Waislamu kwa Waislamu. Ule msikiti upo. Kuna msikiti unaitwa Masjid Abi Dharr. Kuna msikiti unaitwa Masjid Abi Dharr. Huu msikiti unaitwa Masjid. Kwa nini unaitwa Masjid Abi Dharr? Ni jina, lakini ule msikiti unaitwa Masjid Sajda. Unaitwa Masjid Sajda. Kwa nini? Pale pahala Mtume alisujudu palikuwa hapana msikiti kabisa. Alikuja Jibril. Alipokuja Jibril akamwambia Muhammad, ya Muhammad, e Muhammad, rabbuka yuqri'uka salama, Mola wako anakutolea salamu, wa minni salam, na mimi nakutolea salamu. Man salla alaika, atakaye kuswalia wewe Mtume, akasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi biha ashara. Allah anamswalia naye. Mtume akaelekea kibla akasujudu. Nimerudi mwezi wa kwanza hii 2025, 2024, nimerudi mwezi wa kwanza, nilikuwa Maka na Madina 2024. Nimeingia hapa tarehe 11 Januari. Nimekaa mwezi mzima Maka, Madina, Taif, Maka, Madina, Taif. Upande wa kaskazini wa msikiti wa Mtume, hoteli zote, makazi ya watu, nyumba vimevunjwa vyote, imebakia misikiti ile ya historia ipo na watu wanasali ipo. Sasa ni maeneo ambayo twende ndugu zangu tukapata historia. Kila unavyojua historia yako ndivyo unavyojitambua. Eti bwana umetoka wapi? Kwani nikijua nimetoka wapi nisaidie nini? Haisaidii chochote. Hapana, hapana, lazima ujue umetoka wapi. Hata watumwa, hata watumwa. Nimewahi kukutana na mtu mmoja alipokuja Kigoma, wakati nipo Kigoma nasoma Ghazali kwa Sheikh Khalfan Kiumbe rahimahullah. Yule bana alikuwa ametoka Marekani, alikuwa anazungumza Kiingereza, alikuwa anakwenda Burundi, sehemu moja inaitwa Karonda. Sasa anaulizwa kwa nini unakwenda? Akasema babu yangu wa kwanza, ukiacha babu yangu wa nne, babu yangu wa kwanza historia ametoka Burundi, Karonda, ndipo alipotolewa na wazungu kumpeleka kule Marekani. Tumo. Kwa ina maana amejua historia yake. Sasa na Muislamu unapojua historia ya Uislamu wako Unajitambua wewe ni nani? Unajitambua wewe ni nani? Sawa. Ni jambo zuri sana kuweza kujua historia. Yaani kila unavyojitambua ndivyo unavyokuwa kuweza kujiweka sawa sawa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe akili njema. Leo ni siku ya Badr. Vita vya Badr ilitokea tarehe 17 mwezi wa Ramadhani mwaka wa pili, sawa na tarehe 13 mwezi wa tatu mwaka 624 miladi. Lakini ilikuwa ni siku ya Ijumaa ya asubuhi, na Ijumaa ni kesho. Sasa kumbukeni, kesho ni Ijumaa. Tukithirisha sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa jamani, tukithirisha sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na usiku wa leo kithirisha kumswalia sana Mtume. Inna Allaha wakkala malaikata, hadithi ipo katika Sahih al-Jami. Mtume anasema inna Allaha wakkala malaika ala qabr, Mwenyezi Mungu amemweka malaika kwenye kaburi la Mtume. Unaposema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, yule malaika huwa anamwambia Mtume, ya Muhammad, ewe Muhammad, inna fulana ibn fulan, kuna fulani mtoto wa fulani, salla alaika hadhihi saa, amekuswalia sasa hivi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sasa wewe unamtaja mchezaji wako wa Yanga na Simba, wewe kazi yako melody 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 melody, sijui melody melody, modi modi, na mmeleweshwa na sigara ya melody. Huyu naye Simba, huyu mwingine Yanga, huyu mwingine Man U, Red Devil, Shaitani al-Ahmar, Shaitani mwekundu, huyu mwingine Liverpool, will never walk alone, huyu mwingine Chelsea, yule mwingine Real Madrid. Mmepewa ugoro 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 ugoro. Waislamu mmekuwa yani hamjitambui. Juzi nimekaa na mshikaji wangu mmoja pala usiku baada ya tarawih, mshikaji mtoto mdogo tu, ambia shehe, unajua mimi mpaka sasa hivi sijui kuoga janaba. Nikamwambia wewe mwanangu, wewe sema kweli, sema kweli kweli ustazi, mimi nakwambia ukweli. Sasa mimi mwanao nifundishe. Nikamwambia inatakiwa kujitaharisha mwenyewe. Sasa watoto kama hawa, na siku moja nimemkuta anabisha kuhusu katika moja hizi timu za hapa, anabisha mpaka sauti ile na koroma. Nikamwambia sasa huyu akitoka hapa nani atamnunulia maji? Nani atamnunulia maji ya kunywa? Hivi Waislamu mnajita, sio katazi kupenda mpira, lakini hapana, mmerogwa. Lakini nani kawaroga? Na uchawi wenyewe aina gani? Hapana, tujitambue. Tuna la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tuna la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sawa. Kwa hiyo tujitahidi tuwe pamoja na Allah. Sawa. Dunia hatuwezi kuiacha kwa sababu tuko katika dunia, lakini isitufanye tukasahau sisi ni nani, kujitambua sisi ni nani. Nadhani hapa panatosha. Kama kuna swali, ahlan wa sahlan. Hakuna swali, tuombe dua kisha tusubiri iftari. Naam.
Nilikuwa na swali, swali langu ni linahusu tunapomswalia Mtume, ile swala ni kama ile tunayoswali baada ya nani tahiyatu, ile yote ni mpaka na baraka ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, au ni tu sehemu hizi?
Anauliza swali, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama vile tunavyomswalia ndani ya sala, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamid Majid. Ama ni kumswalia Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, yote ni sahihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama tunavyomswalia Mtume katika tahiyatu, sawa. Basi vile vile hata nje ya tahiyatu unaweza kumswalia vile, lakini ukitaka kuzipata kwa wingi sana, ukitaka kuipata kwa wingi unaweza kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Unaweza ukaswalia Mtume namna hiyo, sawa. Naam, swali linasemaje? Naam.
Wa konde mwezi wa Shaabani na ndani ya Ramadhani. Tuliwahi kuzungumza kwamba yule sahaba aliyekwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, halaktu, nimeangamia. Mtume akamwambia, wama ahlakaka, kitu gani kimekuangamiza? Akaambia, waqa'tu zawjati, wa fi riwaya jama'tu zawjati fi nahari Ramadhan, nimemwingilia mke wangu mchana wa Ramadhani. Mtume akamuuliza, je, unaye mtumwa wa kumwacha unaweza kumnunua pahala? Akamwambia hapana. Mtume akamuuliza, je, unaweza kuwalisha maskini 60? Unaweza kufunga miezi miwili? Akamwambia hapana. Je, unaweza kuwalisha maskini 60? Hapana. Swali linakuja, huyu imeshajulikana. Kwa ina maana huyu ambaye amefanya tendo la ndoa ni mwanamume na mkewe wamefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani au saizi, kwa mfano saa 11, itabidi mwanamume yule kafara yake ni nini? Afunge miezi miwili mfululizo baada ya Ramadhani, la sivyo awalishe maskini 60, na kila maskini mmoja kibaba kimoja, kwa hiyo itakuwa ni vibaba 60. La sivyo afunge miezi miwili mfululizo, na miezi miwili mfululizo inauma. Ikiwa tu Ramadhani watu unaona inavyowapiga mpaka utawakuta msikitini watu wamelala namna utadhani roli limepinduka. Ramadhani inatisha, hatari sana. Sasa swali linakuja, je, kijana ambaye hajaoa, vijana mpo? Vijana mpo? Oya wanangu mpo? Mbona mmekauka? Mpo? Kijana ambaye hajaoa akazini mwezi wa Ramadhani, je, huyu naye vipi? Ile ile naye vile vile miezi miwili, au walishe maskini 60 au amwache huru mtumwa. Watumwa hivi sasa hawapo. Sasa yule bwana aliyekwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, Mtume siku ile aliletewa zawadi ya tenga la tende. Mtume akamwambia, basi hili tenga la tende, wewe si uwezi, huna chochote cha kutoa, hili tenga la tende nenda kawalisha maskini 60. Yule bwana akamwambia, ya Rasulullah, na uona ule mlima ule, na unaona ule mlima ule, anayeongoza kwa kuwa yani mtu wa hoi, mlala hoi hapa Madina, yani sina kitu hapa Madina mimi, hizi hizi mimi mwenyewe ninazitaka. Mtume alicheka sana, akamwambia achukue. Sawa. Sasa ile ilikuwa kwake yule bwana. Je, mimi na wewe? Sawa. Kwa hiyo ina maana huyo ambaye hajaoa alipe miezi miwili, na sio kwa kukatakata, mfululizo. Hatari. Nyewe mnasemaje? Si mtu anaweza yani hata uhitaji kwenda mazoezi ya jimu hapo, utapungua tu, utapungua. Wewe kula kwako usiku, kula kwako usiku miezi siku 60. Kwa hiyo maana hiyo ndio itakuwa kafara yake, naye itakuwa ni hivyo hivyo. Na huyo aliyozini naye ana faili lingine, amezini mwezi wa Ramadhani, ni kosa zito sana. Kuzini ni kosa zito, lakini amezini ndani ya mwezi wa Ramadhani ni sawa sawa na mtu ambaye yeye ni kibaka, sawa, lakini amempiga mtu kabali mbele ya ofisi ya polisi. Wewe unadhani ile kesi inakuwaje? Tunasemaje? Ama anakwenda pale Lugalo pale, si pale Lugalo, anakwenda pale Lugalo, yes mbabe, alafu anachukua kile kibaruti anapiga pale baruti. Wewe unadhani nini kitamtokea? Atajuta kwa nini alizaliwa. Wala hawatompiga, lakini watampa adhabu aina ambayo si mtu anajifanya hamnazo. Nenda kacheze Central Police pale, au nenda pale Lugalo kajifanya yeye hamnazo, alafu uone. Na kweli lazima kutia adabu, una adabu, sababu ni sehemu ambazo lazima siwe na heshima ya pekee. Ama pale Ikulu, nenda pale Ikulu Magogoni, nenda pale alafu jifanye kama unafanya maandamano, oya oya oya, chama changu lazima kishinde, oya, alafu uone watakavyokufanya, utajuta. Sawa. Sasa ni kwamba nimetoa mfano. Sasa huyu amezini mwezi wa ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani, maana yake ile dhambi ni konki. Kwa lugha nzuri wa Tanzania mtanielewa, ni konki, yani ni hatari sana.
Manake zinaa ni katika yale madhambi makubwa, katika yale madhambi saba kubwa, katika madhambi saba kubwa zinaa imo, zinaa imo. Lakini siku hizi watu wanaona kawaida, watu wanaona kawaida tu, wanaona wala na kuzini siku hizi, mwanangu ushinde wewe, jero tu unabandua, na ukiweka na MD kabisa unaweza kufunga ndoa wiki nzima. Lakini katika kipindi hiki kama unaacha kuzini na unamwogopa Mwenyezi Mungu, basi thawabu ni nyingi sana. Sawa jamani? Na ndio maana siku zote huwa mimi naomba dua wale tuliooa hatuna shida, wake tunao ndani, ya nini kuchepuka? Tukichepuka na mimi mwenyewe nikiwemo, kama nitachepuka na mimi mwenyewe nikiwemo, tukichepuka tufumaniwe. Yeye mnasemaje? Au unasemaje? Watu walioa na walio eti mtaitikia dua? Sio kuitikia. Yaani ulimi unakuwa kama na kilo 20 umefungwa hivi. Huwezi kuitikia amina. Unasema eh? Umeitikia? Kwa hiyo swali lako nimelijibu na nadhani umenielewa. Tayeb, na wahusika wameelewa. Vipi swali? Haya sana. Kuna swali?
Kidogo nataka naongezea kuongezea leo. Sasa hii sheria ya viboko hii itakuwa vipi? Kwa sababu kule umezungumza, lakini
Sheria ya viboko. Yaani kufunga bado kupo, lakini viboko si hajaoa. Kama ni nchi ya Kiislamu hajaoa, anapigwa fimbo za makalioni 80. Anatafuta mpigaji mzuri.
Kwa hivyo watakuwa na sheria mbili, hii ya bakora.
Sasa hii ya bakora hapa duniani ndio toba yake. Ile ndio toba. Zile bakora 80 tayari. Sawa. Na yule binti naye vile vile akikutwa ushahidi umepatikana 80. Lakini kama ameoa anatakiwa apigwe mawe mpaka afe. Ndio maana kuna wanaume wengi wengi ambao tumeoa, wengi ni marehemu. Hawatakiwi kuwepo, itakiwa ipigwe mawe ife. Yeye mnasemaje? Kuna mijanaume mingi inakula tu. Ukweli bajeti yao ya duniani ishaondoka, inatakiwa ife. Ipigwe mawe mpaka ife. Na kwa nini ni kupigwa mawe? Sheikh Uthaymeen Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen Al-Qasimi rahimahullah anasema hikma ya kupigwa yale mawe, uchungu anaoupata wa yale mawe ni sawasawa na ule utamu aliyoupata wakati anabandua. Wakati anabandua alikuwa anasikia utamu, eh? Anasikia utamu, utamu, utamu. Sasa yale mawe yanayopigwa, na kuna watu wanapiga mawe, nimezidi hivi jamaa, jamaa shenzi kweli. Yaani sasa lile jiwe halichagui linamgusa wapi. Limempiga pua sawa, limempiga machoni sawa, limempiga kifuani sawa, apigwe mawe afe. Huyu alioa ama aliolewa. Lakini huyu ambaye hajaoa, ambaye analala na boxer, huyu yeye ni fimbo 80. Fadribuhum 80 jalda, wala msionee huruma. Mungu anasema katika sura Nur, msionee huruma. Kwa hiyo hata kama akisema najikojolea, muongezeni hivyo hivyo. Ah, jamani samani, haja kubwa imenitoka, mchapeni hivyo hivyo. Lakini katika nchi ya Kiislamu, sio hapa Bongo Zwazwa, sio Bongo Zwazwa, hapana, ni nchi ya Kiislamu. Tumeelewana vizuri? Ni nchi ya Kiislamu ambao vile vile wanakata mkono. Allahu a'lam. Nchi zenyewe ziko wapi hivi sasa? Mungu mwenyewe ndiye anajua.